Hapa na afisa mipango, afisa biashara amekaa kama boya hivi, hajui tunaelekea wapi. Alafu tunapomwambia kwamba tupatie mahali tunapokwenda kuweka hicho kiwanda, anasema kipi? Nasema leo hapa Kaliua inatukumbusha kwamba tulishaweka azimio kwamba tunataka sisi nchi yetu iwe ya viwanda. Tunataka hapa tumuulize kama ni hati miliki, atuambie hii hapa. Tutakapokwenda hapa tutakwenda TAMISEMI tu pale. Tutauliza mwekezaji amesema mpatieni hati miliki ya hapo mnapotaka aweke kiwanda. Hakuna. Alafu nataka sisi tukae tunamwangalia tu hapo. Wewe bwana, kama umekuja hapa ni afisa mipango, sisi tutakukamua mpaka ulete hiyo mipango, tuione mipango hapo. Hakuna mipango, ondoka. Tutakukamua afisa biashara mpaka tuzione hizo biashara. Kama hakuna biashara, ondoka. Hivyo ndivyo tunavyokwenda. Yaani tunakaa na mtu hapa tunamwangalia tu hivi. Hapa tunaondoka hapa tutakuwa na azimio la Kaliua. Azimio la Kaliua linakwenda kutekeleza jukumu lililotolewa katika jukwaa lililopita. Hatutakaa na mtu humu ndani hapa. Tunakwenda tunamwambia kuna 30% ambayo inatakiwa itengwe ili iunganishwe na ile ambia tunayofanya naye, unasema haiko kwenye bajeti. Hatutakubali, hatutakubali. Hatutakubali kabisa. Na leo tunaposema maneno haya, leo nakumbusha tu hapa. Watu wa Mungu mnisikize vizuri. Tabora hii ina utajiri mkubwa. Kwa nini watu wetu waendelee kuwa maskini? Watu wetu wa Tabora kwa nini waendelee kuwa maskini? Na nchi hii ina utajiri mkubwa. Ukiuza asali tu pale Sikonge, asali tu, Martha anafahamu, tutatoboa. Na watu wanakwenda, watu wanatafuta asali, wanatafuta asali kila mahali. Ukienda tumetoka Tabora, asali iko hapa. Hakuna mtu hapa anayetafuta kiki hapa. Tunachotafuta sisi hapa ni wananchi wetu waishi vizuri, wavae vizuri, wale vizuri, wapate huduma nzuri. Na mwisho malaika wote washerehekee, waseme wale viongozi wa mkoa wa Tabora waliishi kwa ajili ya kutekeleza kusudi la Mungu la kuwaweka hapa duniani. That one ndio tunaitafuta sisi. Na wema na utukufu vyote vikarudishwa kwa Mungu aliyeko juu mbinguni. Watu wa Mungu, si mnisaidie basi mkoa usije ukanifia hapa kama nina watu wa maana namna hii mkoa hapa. Twendeni basi tukasimame, tuende tukafanye mambo kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu wa Tabora. Tunayo potential hapa. Msianze kwenda nje kwenda kutafuta watu wa kuja kufanya kazi. Tunayo potential kubwa inaitwa think tank. Hiyo ndio ambayo tumefuata hapa. Vitu vinavyotuharibia mambo haya tunazungumza mheshimiwa mwenyekiti hapa. Kitu kinachoitwa Instagram, kitu kinachoitwa WhatsApp, kitu ambacho kinaitwa television. Hakuna ubaya kuangalia television, lakini waangalie watu wote. Hata sasa hivi ninapozungumza, wajamaa wako wanadonoa, wanadonoa WhatsApp, lesi video talk sijui nini, wanakaa WhatsApp, WhatsApp, oh WhatsApp, I love you, I love you too, wanajibizana pale, wamebaki wanang'ang'ana hapo na nini. Mimi najua watu wanaweza kusema lakini mkuu wa mkoa anakuwa mshamba sana, hii habari anatueleza ina maana hana habari na technology. TV tutaangalia. Kuna wakati wa kuangalia TV, kuna wakati wa WhatsApp, kuna wakati wa concentrate katika mambo tunayofanya. Lazima tu concentrate. Hatuwezi tungoje mpaka siku ya mtihani tu ndio tutakwenda kusoma vitabu.